السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, jana baada ya isha tulianza kuelezea historia iliyosababisha mauaji ya Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma. Tukaelezea jina lake kamili na fadhila zake ambazo zimekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama tukiendelea leo, baada ya Ali bin Abi Talib kufariki, sababu ndiye khalifa wa mwisho, ni khalifa wa nne, akashika uongozi ama ukhalifa Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma. Hasan ni kaka yake Husaini ambaye tunamzungumzia. Lakini wakati ambao Hasan anashika ukhalifa, kulikuwa kuna ugomvi mkubwa baina ya Waislamu. Kundi moja linaongozwa na Ali bin Abi Talib ambaye ndiye aliyekuwa khalifa. Makao makuu yake alikuwa katika nchi ya Iraq, Kufa. Na kundi jingine linaongozwa na Muawiya bin Abi Sufyana ambaye alikuwa ni amiri ama kamanda wa jeshi, aliyekuwa ni gavana katika maeneo ya Sham. Kilichopelekea Waislamu wagombane hawa ni kwa sababu ya mauaji ya Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan aliuawa na wale ambao tuliwagusia, wafuasi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi ambao ndio mashia wa leo. Walimuua Muawiya bin Abi Sufyan sababu ni ndugu yake na Uthman bin Affan katika ukoo, akawa analazimisha kilipo kisasi cha Muawiya cha Uthman, na Ali bin Abi Talib kama khalifa akawa anasema hapana, muda wa kulipa kisasi bado, natakikana kusanye nguvu kwanza, dola iwe na nguvu na uwezo, kwa sababu hao walioua au waliosababisha mauaji ndio hao hao ambao wana nguvu kwenye dola. Kwa dola ikae sawa kwanza, ndio tufanye visasi vya Uthman bin Affan. Kwa hiyo kutofautiana kwao katika rai hii na jitihada zao zikapelekea kupigana vita, zikapelekea kuwa na magomvi kati ya Waislamu wanaomsikiliza Ali na Waislamu wanaomsikiliza Muawiya. Swala likaenda mpaka Ali akauawa na hawa hawa makhawarij. Kisha mwanae Hassan akachukua sasa kijiti cha utawala. Wakati anachukua kijiti, ugomvi huu upo. Wale ambao walikuwa ni wafuasi wa baba yake wakamshawishi, wakamlazimisha kwenda kupigana na Muawiya bin Abi Sufyan. Ni kweli majeshi yakatoka. Muawiya bin Abi Sufyan akajua kwamba vita hii inajirudia upya, akawa anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akafanya juhudi kubwa kwa ajili ya kuhakikisha vita hii haitokei. Akawatuma watu wawili, Abdurrahman bin Samura na Abdullah ibn Amir, akawatuma kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Hassan kwa ajili ya kutafuta suluhu. Ni kweli wakafanya jitihada, wakazungumza naye, wakafikia katika sulhu.
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vilimpelekea Hassan kukubaliana na suluhu ile, miongoni ni usaliti na uovu wa hawa watu wa Kufa. Yaani watu wa Kufa hawa ambao walikuwa ni wafuasi wa baba yake, pia wakawa wafuasi wake, ambao walikuwa wao wanapenda damu za Uislamu zimwagike, sababu hawa hawa ndio waliopelekea Uthman bin Affan kuuawa kwa sababu ya uovu wao, ambao hawa walisababisha mpaka wakampiga yeye mwenyewe khalifa wao Hassan, wakampiga, wakamjeruhi na wakamuibia mali zake. Hassan akaamua kuhamisha ukhalifa, akajishusha, wanasema akajiuzuru, afu ukhalifa ule akamwachia Muawiya ibn Abi Sufyan. Maneno yake mashuhuri anasema Hassan, qad kanat jamajimul arabi fi yadi, hakika Waarabu wengi walikuwa katika mkono wangu, kwa maana nilikuwa nina uwezo, yani Waarabu wengi walikuwa wananisikiliza mimi. Yuharibuna man harabtu, walikuwa wako tayari kupigana na atakayepigana naye. Wasema wasalimuna man salamtu, na walikuwa wako tayari kumsalimisha ambaye nitamsalimisha. Lakini anasema taraktu ibtighaa wajhi llahi ta'ala, nikaacha ukhalifa kwa ajili ya kutafuta uso wa Allah, kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa haqna dimaa ummati Muhammadin, na kwa ajili ya kukinga damu za ummati Muhammad ili zisimwagike. Kwa aliangalia pande mbili, akaona haya mambo yakiendelea huenda ile vita ambayo walipigana baba yangu na Muawiya ikajirudia. Kwa akaona ajishushe, ajiuzuru katika ukhalifa, na ukhalifa hapo akauchukua Muawiya ibn Abi Sufyana. Muawiya akaongoza kwa miaka aliongoza, kisha akamchagua mtawala wa baada yake kuwa ni mwanae Yazid ibn Muawiya. Wenyewe sasa hivi wazungu wanasema crown prince, yani akamchagua akiwa hai kwamba mimi mwanangu ndiye atakayekuwa mtawala baada yangu. Kumbuka utaratibu huu ni kitu kigeni kabisa, kwa sababu makhalifa wote waliopita walikuwa wanachaguliwa kwa ashura, majadiliano, lakini yeye akamteua mwanae, mimi nikifa mpeni bai'a mwanangu ndiye atakayekuwa mtawala baada yangu. Insha Allah kija tutaanzia hapa kwa ajili ya kuelezana zaidi na zaidi nini kilichojiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.